Dhaifu. Na pia unaweza pata magonjwa kama kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa kama arthritis na magonjwa mengine. Swali ambalo tunajiuliza, je, magonjwa haya ama matatizo haya yanakuja vipi tunapokula vyakula ambavyo tunaita refined foods? Kwa hivyo chakula kinapoondolewa maganda ama inapopitia katika ile njia ya refining, basi kuna vitu ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu ambayo inapotea. Ya kwanza inaitwa thiamine. Thiamine ama thiamine B1 ambayo inapotea, inapatikana hasa katika zile ambazo tunaziita grains na pia legumes na nuts. Kwa hivyo unapokula vyakula ambavyo vimekobolewa inapoteza asilimia 86 ya thiamine, na umuhimu wake ni inasaidia katika kuongeza nguvu na proteins katika mwili wako. Kwa hivyo mwili wako unazidi kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo unapokula chakula ambayo iko refined imepoteza thiamine B1 kwa asilimia 86. Kuna jambo ama kuna kitu kingine ambacho kinapotezwa ambayo inajulikana kama riboflavin ambayo inapotezwa asilimia 70. Asilimia 70 ya riboflavin inapotea, na hii inapatikana katika dark green leafy vegetables. Kwa hivyo unapokula vyakula ambavyo hasa, kuna wengine wanapofanya ama wanapopika njia mbaya, na siku ya juzi tuliweza kuzungumzia mapishi. Kwa hivyo unapopika vyakula vibaya, pia madini haya unaweza kuyapoteza, na basi umuhimu wake katika maisha yako yatakuwa yameweza kupotea. Pia iron itaweza kupotea ambayo ni asilimia 84. Unapokula vyakula ambavyo viko refined unapoteza iron kwa asilimia 84. Na umuhimu wa iron inasaidia katika ile ambayo tunaita hemoglobin ambayo tuliweza kuzungumzia tulipokuwa tunasoma kuhusiana na maji na pia ugonjwa wa diabetes. Kwa hivyo unapokula chakula ambayo imekuwa refined umeweza kupoteza pia iron na pamoja na calcium, phosphorus, copper, magnesium, manganese na madini mengine mazuri ambayo tunahitaji katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kwa kuweza kukula vyakula hivi ambavyo vimeweza kukobolewa, basi tunajiweka katika hali hatari sana, kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu, chakula chetu pia kiliweza kuchaguliwa na tuliweza kustahili kutumia vyakula hivyo katika njia ambayo ni sawa kabisa. Lakini mwanadamu anapozidi kubadilisha vyakula na kuharibu, akijaribu kufanya viweze kuwa vitamu, basi tunapata tumeweza kuharibu kabisa. Kufikia hapo, ningependa kuweza kuzungumzia alcoholic drinks. Alcoholic drinks ni zile ambazo ni vinywaji ambavyo vina kileo. Ni vinywaji ambavyo vina kileo. Kuna wengi wanakunywa vingine wakidhani ya kwamba haiwezi kulevya ama haina nguvu zaidi. Kuna wale ambao wanakunywa energy drink, kuna wale ambao wanakunywa Predator na zingine mingi. Na unapoangalia katika ile chupa hasa ya energy drink, ile njia ambayo imeweza kutengenezwa ama hata inapofanyiwa advertisement, utadhani ya kwamba unapokunywa energy drink inakuongeza nguvu, lakini utastaajabu kwa maana katika yale maelekezo ambayo yameweza kuandika katika chupa hiyo kuna mambo ambayo yametajwa hapo. Mojawapo ni wanawake wajawazito hawapaswi kutumia. Utaweza kuelekezwa pia haupaswi kunywa na uende kulala. Ni kwa sababu unaweza lala na ulale ulale kabisa ama ukose kuamka. Ni kwa sababu hii ambayo inaitwa energy drink, Predator na zingine zina kileo kwa asilimia ndogo.
Ndio ile nguvu ama kileo ambayo iko nayo haiwezi kukuyumbisha, lakini ina kileo. Ina kileo kwa asilimia ndogo zaidi. Ndio maana wengi ambao wanaitumia kwa muda mrefu unapata pia wanakuwa, kwa lugha ya Kizungu tunasema wanakuwa addicted. Kwa hivyo kuna wengi ambao pia wanasema ya kwamba tunapokuwa tukisoma mafundisho haya kuhusiana na vyakula, kuna wengi ambao wanadhani ya kwamba mafundisho haya ni ya kuweza kuwahukumu, lakini mafundisho haya sio ya kuweza kumhukumu mtu, ila mafundisho haya ni ya kwa ajili ya maisha yetu. Naomba uweze kunisomea Wakolosai 2:16. Kwa hivyo kuna wengi wanadhani ya kwamba mafundisho yanakuja hapa kwa ajili ya kuhukumu watu kwa yale mambo ambayo wanafanya. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vizuri kwa ukaribu, watagundua ya kwamba mafundisho haya ambayo tunayapata hapa ni kwa ajili ya maisha yetu na ni kwa ajili pia ya uzima ama ufalme wa mbinguni. Nasemaje?
Wakolosai 2:16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Aha. Basi mtu asiwahukumu ninyi kwa ajili ya vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu,
au kwa ajili ya sikukuu,
au mwandamo wa mwezi, au sabato.
au mwandamo wa mwezi, au sabato. Najua kuna wengi tu ambao wanafahamu hii aya ambayo inasema mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Nataka msomaji tuweze kuisoma fungu hii hatua kwa hatua ili tuweze kuangalia ni nani ambao wanaambiwa wasiweze kuhukumiwa kwa ajili ya mambo haya. Naomba tuweze kuanza. Anza.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Basi inasema ya kwamba mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji. Swali, unapoambiwa ya kwamba mtu asikuhukumu kwa ajili ya vyakula au vinywaji, je, unayo hivyo vyakula na vinywaji ama hauna?
Uko naye.
Uko navyo. Kwa hivyo unapoambiwa ya kwamba mtu asikuhukumu kwa ajili ya vyakula au vinywaji, tayari uko na hivyo vyakula na pia uko na hivyo vinywaji. Teremka.
Au kwa sababu ya sikukuu.
Unapoambiwa usiweze kuhukumiwa kwa ajili ya sikukuu, nayo huwezi kuhukumiwa kwa kitu ambacho hauna. Kwa hivyo unapoambiwa usihukumiwe kwa ajili ya sikukuu, kumaanisha ya kwamba sikukuu pia unayo. Teremka.
Au mwandamo wa mwezi,
Au mwandamo wa mwezi, au sabato.
au sabato.
Kwa hivyo pia wale ambao wana sabato ndio wale ambao pia wanaambiwa wasiweze kuhukumiwa. Hukumu huwa inatolewa baada ya mtu kupatikana na hatia. Unapoenda pale kotini ama mahakamani, kesi inapofanyika, basi mshtakiwa ataweza kuelekezwa na jaji ya kwamba ana kesi ya kujibu ama mashtaka ya kujibu, na baadaye zile ushahidi itakapotolewa atapatikana na hatia na hakimu ataweza kutoa hukumu. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba mtu asiweze kuhukumu kwa ajili ya vyakula au vinywaji, tunapaswa kuelewa ya kwamba hatupaswi kukunywa kila kitu. Unapoambiwa usihukumiwe kwa ajili ya vinywaji, haupaswi kunywa kila kitu. Tutaweza kuangalia hasa katika upande wa vinywaji. Na pia Biblia inaposema ya kwamba mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula, wengi watadhani ya kwamba tunapaswa kukula kila kitu, lakini tunagundua ya kwamba kuna vyakula vingi sana ambavyo vina madhara katika maisha ya mwanadamu. Kuanzia wiki hii ilipoanza, mwalimu wa unabii amekuwa anafundisha kuhusiana na yule mwanamke kahaba ambaye ana kikombe kilichojaa machafuko na mambo machafu, ambayo aliweza kufundisha vizuri sana. Akaelezea ni ya kwamba kile kikombe ambacho yule mwanamke amebeba ni imejaa machafuko au mvinyo ambayo imeweza kulevya watu wengi. Naomba nisomee kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa pili tuweze kuangalia aina ya mvinyo ambayo inatumika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo aina ya kwanza ya mvinyo tutaweza kusoma kitabu hicho cha Ufunuo 17 mstari wa pili, nasemaje?
Ambayo wafalme wa nchi wamezini naye,
Inasema ambayo wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa usherati wake. Kwa hivyo aina ya kwanza ya mvinyo ni mvinyo ya mafundisho. Kwa hivyo kuna wale ambao wameweza kulevywa ama wamelewa kwa kutokana na mafundisho ambayo si ya kweli. Kuna aina ya pili, ama mwalimu alipokuwa anazungumzia kuhusiana na hiyo mvinyo ya mafundisho, tuliweza kusoma kitabu cha Isaia 24 mstari wa 20, nasemaje? Tuweze kuangalia mfano huu ama aina hii ya kwanza ya mvinyo ambayo tumekuwa tukisoma katika kipindi cha unabii, nasemaje?
Dunia inaomboleza,
Biblia inasema dunia inaomboleza,
inazimia, ulimwengu unadhoofika.
24:20 Isaya, naomba uanze.
24:20.
Aha.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Biblia inasema dunia inalewalewa kama mlevi,
nayo inawayawaya kama machela,
nayo inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba dunia inawayawaya kama mlevi, dunia haiwezi kunywa pombe ama haiwezi kunywa mvinyo. Kwa hivyo tunapoambia kwamba dunia inawayawaya kama mlevi, ni dunia imeweza kunywa katika kila kikombe ambacho tumekuwa tukifundishwa katika darasa la unabii ama kipindi cha unabii. Kwa hivyo aina ya kwanza ya mvinyo ni mvinyo ya mafundisho. Unapopokea mafundisho ya uongo, basi tunasema umelewa ama wewe ni mlevi. Kuna aina ya pili ya mvinyo, naomba tusome kitabu cha Isaya 27 mstari wa pili tuweze kuangalia aina ya pili ya mvinyo ni gani. Nasemaje?
Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni,
Katika siku hiyo, katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo lifanyeje?
Liimbieni.
Limbieni. Kwa hivyo kuna mvinyo aina mbili ambayo ni mvinyo ya ambayo imetengenezwa kutokana na mizabibu. Kwa hivyo mvinyo ya kwanza ni mvinyo ya kimafundisho, mvinyo wa pili ni mvinyo ambayo imetokana na matunda ambayo inaitwa mizabibu. Kisha kuna mvinyo ya aina ya tatu ambayo tunaweza kusoma kitabu cha Isaya 5 mstari wa 11 tuweze kuangalia mvinyo aina ya tatu. Biblia inasemaje?
5:11.
Aha.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Biblia inasema ole wao waamkao asubuhi na mapema,
wapate kufuata kileo,
wapate kufuata kileo,
wakishinda sana hata usiku wa manane,
alafu wanashinda sana hata usiku wa manane,
mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao.
hata mvinyo inawaka kama moto ndani yao. Na hiyo ndio aina ya tatu ya mvinyo. Kwa hivyo kuna aina ya kwanza ya mvinyo ambayo tumesema ni mvinyo ya kimafundisho. Unapopokea mafundisho ya uongo tunasema umelewa. Na aina ya pili ya mvinyo ni mvinyo ambayo imetokana na matunda ambayo inaitwa mizabibu. Na mvinyo aina ya tatu ni mvinyo ambayo kwa lugha nyepesi inajulikana kama pombe au kileo. Kwa hivyo Biblia inapozungumzia mvinyo tunapaswa kuelewa ya kwamba kuna mvinyo aina tatu, lakini kuna wale wanapokunywa mvinyo hawajaweza kutofautisha Yesu alikunywa ipi na Biblia inasema tuweze kukunywa ipi. Kwa mfano, waraka wa pili kwa Timotheo 5:23, kuna jambo fulani ambayo Paulo anamwambia Timotheo, inasemaje? Waraka wa kwanza kwa Timotheo 5:23.
5:23 inasema,
Aha.
tokea Sasa usinywe maji tu,
Huyu ni Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia ya kwamba
tokea sasa usinywe maji tu,
tokea sasa usinywe maji tu,
lakini tumia mvinyo kidogo
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Naam.
Huyu ni Timotheo ama huyu ni Paulo anaandika waraka kwa Timotheo, anamwambia ya kwamba tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Kwa hivyo jinsi nilivyosema ni ya kwamba kuna mvinyo aina tatu. Kwa hivyo Timotheo anapoambiwa ya kwamba aweze kutumia mvinyo kwa ajili ya tumbo lake na kwa ajili ya magonjwa ambayo yanampata, kuna mvinyo ama aina fulani ambayo tunaweza kuizungumzia pia, mvinyo ambayo inaweza kutibu magonjwa ya tumbo. Na mfano ya magonjwa ya tumbo ambayo yanaweza tibiwa na mvinyo aina fulani ambayo nitaweza kuelezea ni kama ugonjwa wa ulcers, inaweza kutibiwa na aina hiyo ya mvinyo. Kwa hivyo katika sehemu fulani tunaona ya kwamba mitume wa Mungu wanaelekezwa ama wanaelekezana kuweza kutumia mvinyo, lakini upande mwingine tutapata ya kwamba Biblia inapinga mambo na mvinyo. Ni kwa sababu kuna aina mbili ya mvinyo ambayo watu wanatumia. Kuna mvinyo ambayo imetokana na matunda ya mizabibu ambayo haiwezi kulevya, na kuna mvinyo ambayo ukinywa utaweza kulewa. Kwa mfano, kitabu cha Proverbs ama Methali 31 mstari wa 6, tusikie Biblia inasemaje. Tuweze kuangalia kwa mfano tu mahali ambapo Biblia inasema mtu aweze kupatiwa mvinyo na mahali ambapo inapinga, ili tuweze kuangalia ni mvinyo gani hii ambayo inazungumziwa katika maandiko. Inasemaje?
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea,
Biblia inasema ya kwamba mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea,
kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
na yule ambaye ana uchungu nafsini anapaswa kupatiwa divai.
Naam.
Hiyo ni Biblia inasema ya kwamba yule ambaye ana uchungu nafsini apatiwe divai. Lakini Yesu alipokuwa pale msalabani aliweza kupatiwa mvinyo. Je, aliweza kunywa? Kitabu cha Marko 15 mstari wa 23. Kwa hivyo katika kitabu hicho cha Methali 31 mstari wa 6, Biblia imesema ya kwamba yule ambaye yuko karibu na kupotea na yule ambaye pia ana uchungu nafsini waweze kupatiwa divai. Je, Yesu alipokuwa msalabani akiwa na uchungu, alipopatiwa alifanya nini?
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
Huyu ni Yesu akiwa msalabani akaweza kupatiwa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
asiipokee.
Ni kwa nini Yesu aliweza kukataa? Na hilo ndilo swali ambalo wengi wanapaswa kujiuliza. Biblia upande mmoja inasema watu waweze kutumia mvinyo, lakini upande mwingine Yesu mwenyewe ambaye ndiyo mwalimu wetu mkuu anakataa kutumia mvinyo. Swali ni je, Yesu pia alipokuwa katika upande wa Galilaya, wengi wanasema ya kwamba aliweza kutengeneza kwa lugha ya Kizungu inaitwa wine. Je, ilikuwa ni wine aina gani? Tusome kitabu hicho cha Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza kwa kuteremka mpaka mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Sema
Aha.
Yohana 20
Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza.
inasema,
Aha.
na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Huyu ni Yesu alipokuwa huko Kana Galilaya, tunaambiwa ilikuwa ni siku ya tatu.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Teremka. Na mama Yesu pia alikuwa pale.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yesu na yeye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Hata divai ilipowatindikia,
Na divai ilipoisha,
Mama Yesu akamwambia,
Mama Yesu akaenda kwa Yesu akamwambia, Divai imekwisha.
hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, mama, Tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Yesu alidhani ya kwamba anataka ama alihitaji ile mvinyo ambayo tunaweza kuisoma. Anamuuliza, je, ama masaa yangu haijaweza kuwadia? Aliweza kumaanisha nini? Tunaweza kusoma. Teremka.
Mamaye akamwambia watumishi,
Mama yake akamwambia watumishi,
lolote atakalowaambia fanyeni.
Lolote ambalo Yesu atawaambia fanyeni.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Teremka. Tupe habari.
Kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Aha.
Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji.
Yesu akamwambia, Jalizeni mabalasi maji.
Nao wakayajaliza hata juu.
Wakayajaliza hata juu.
Akamwambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza.
Sasa wakaambiwa, tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Wakapeleka.
Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji
Aha.
yaliyopata kuwa divai, wale lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji.
Aha. Aha. Teremka.
Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema.
hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta hiyo dhaifu.
Teremka.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Yaani Kristo aliweza kuwatengenezea divai ambayo ilikuwa njema ama nzuri zaidi kuliko ile divai ambao walikuwa wamekunywa hapo mwanzo. Lakini Kristo alipokuwa pale msalabani, tumeweza kusoma kitabu cha Marko 15:23, aliweza kupatiwa mvinyo akaweza kukataa. Lakini hapa tunamwona Kristo akitengeneza divai, na tunaambiwa divai hii ilikuwa ni tamu zaidi, mpaka wanaulizana hii ilikuwa imewekwa wapi mpaka masaa haya? Ni kwa sababu divai ambayo Kristo aliweza kutengeneza ni divai ambayo inatokana na matunda ambayo inaitwa mizabibu. Tumeweza kusoma, naomba msomaji unisomee kitabu hicho cha Isaya 27 mstari wa 2. Kwa hivyo Kristo aliweza kutengeneza divai au mvinyo ambayo inatokana ama ni mvinyo mtamu zaidi ambayo iliweza kupendeza watu waliokuwa hapo. Soma.
Katika siku hiyo,
Katika siku hiyo,
shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni.
Katika siku hiyo shamba la mzabibu ya mvinyo liimbieni. Kwa hivyo kuna huu mvinyo ama kuna aina hii ya mvinyo ama divai ambayo inatokana na mizabibu, na ndio mvinyo au divai ambao Kristo aliweza kutengeneza, na pia ndio mvinyo ambayo Yesu aliweza kukunywa alipokuwa katika Pasaka. Naomba tuweze kusoma kitabu hicho cha Marko 14 kuanzia mstari wa 22. Kwa hivyo kuna wengi wanakunywa hata katika Pasaka aina fulani ama wanakunywa aina mbalimbali ya mvinyo wakisema ya kwamba pia Yesu alikunywa wine. Naomba tusome, teremka.
Nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila, huyu ni Yesu pamoja na wanafunzi wake, walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akabariki,
alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndiyo mwili wangu.
akasema, Akatoa kikombe,
Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote.
Akawaambia,
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Teremka.
Amin nawaambia ninyi,
Yesu anaambia wanafunzi wake, amin nawaambia ninyi,
sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu
sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu
hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema ya kwamba sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata atakapokunywa tena katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana tuliposoma kitabu cha Yohana 2 mstari wa 3 na 4, Wakati Maria anamwendea Yesu na kumwambia kwamba divai imekwisha, Yesu alidhani ya kwamba mama yake anazungumzia mvinyo huu ambao ilipaswa kunywiwa wakati wa Pasaka. Na ndio maana Yesu akamwambia, saa yangu haijaweza kufika. Na ndio hapa Yesu anasema ya kwamba, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu. Kwa hivyo katika meza ya Bwana ama Pasaka, Yesu alikunywa uzao wa mzabibu. Lakini kuna wengi tu wana imani tofauti tofauti na wanakunywa vitu, wengine wanakunywa mpaka soda, wengine wanatengeneza chai, wengine wanakunywa vitu tofauti tofauti wakisema ya kwamba ni Pasaka. Na kuna wengine nao wanakunywa wine ambayo nimeweza kuelezea aina mbili ya mvinyo ambayo inakunywiwa na wanadamu. Tukasema ya kwamba kuna aina ya kwanza ya mvinyo ambayo ukikunywa utaweza kulewa. Kisha kuna aina ya pili ya mvinyo ambayo inaundwa kutumia mizabibu ambayo hauwezi kulewa. Kwa hivyo kuna wengi wanakunywa mvinyo ya kulewesha, wanasema ya kwamba hata Yesu alikunywa wine siku ya Pasaka. Lakini Biblia iko wazi ya kwamba Yesu aliweza kunywa mvinyo ambayo imetengenezwa na mizabibu. Ni kwa nini maandiko ama Biblia kwingi inakataa mambo na mvinyo ya kulewesha? Ni kwa nini Biblia mara nyingi ama imeweza kukataa kileo mara kadhaa katika maandiko? Unaposoma kitabu cha Methali 31 mstari wa 4, kuna jambo fulani ambalo maandiko inasema. Inasemaje? Methali 31 mstari wa 4.
E Lemueli,
Biblia inasema, e Lemueli,
kunywa mvinyo hakuwafai wafalme,
kunywa mvinyo ambayo inalewesha hakuwafai wafalme,
hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme,
hakuwafai wafalme, hata wakuu hawapaswi kusema, Ki wapi kileo?
ki wapi kileo? Naam.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kukunywa mvinyo hakuwafai viongozi ama wafalme, na hata wale ambao ni wakuu, ambao ni viongozi, hawapaswi kuuliza ki wapi kileo. Na katika maandiko kuna watu fulani ambao tunaenda kuwataja ambao Mungu aliweza kuwakataza wasiweze kutumia mvinyo ama kileo katika hali yoyote ile. Na baada ya hapo tutaweza kuangalia ni kwa nini Mungu aliweza kukataza watu hawa wasiweze kutumia mvinyo au kileo. Mfano ya mtu wa kwanza ni mtu ambaye anaitwa Haruni. Tusome kitabu cha Walawi 10 kuanzia mstari wa 8. Tusikie Mungu aliweza kumwambiaje Haruni ambaye aliweza kuwa kuhani. Nasemaje? Kitabu ni cha Walawi, ukipenda Leviticus 10 mstari wa 8 mpaka 10.
10
Nasemaje?
Kisha Bwana akanena na Haruni.
Bwana akanena na Haruni.
Na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
akaambia Haruni, Usinywe divai wala kileo chochote.
Wewe, wala wanao pamoja nawe.
wewe, Wewe Haruni na watoto wako.
Hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Teremka.
Ili kwamba msife.
Yaani msinywe divai wala kileo ili kwamba msife.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele kati ya vizazi vyenu.
Na amri hiyo ilipaswa kuwa ni amri ya milele katika vizazi vyote vya Haruni.
Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu.
Mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu
na hayo yaliyo ya siku zote.
Na hayo yaliyo ya siku zote.
Na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi.
Na kati ya yaliyo najisi na yale yaliyo safi.
Naam.
Kwa hivyo Mungu alipomwelekeza Haruni asiweze kutumia kileo au divai, ni kwa sababu Mungu alimtaka Haruni aweze kuwa na ile uwezo wa kuweza kupambanua kati ya mabaya na mema. Alitaka pia Haruni aweze kutambua kati ya vitu vilivyo najisi na vitu ambavyo Si najisi. Ndio maana Mungu akaweza kumwelekeza Haruni pamoja na watoto wake, na akasema ya kwamba itaweza kuwa ni agano ama ni amri ya milele katika vizazi vyote. Kando na Haruni, kuna mtu mwingine pia ambaye Mungu aliweza kumwelekeza ama Mungu aliweza kuelekeza asiweze kutumia kileo. Tuweze kusoma kitabu cha Judges 13 mstari wa 7. Waamuzi 13 mstari wa 7. Tuweze kuangalia mtu mwingine ambaye Mungu aliweza kumkataza ama Mungu aliweza kukataza asiweze kutumia kileo, kisha tuweze kuangalia ni kwa sababu gani Mungu aliweza kukataza. Soma.
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, Nawe utazaa mtoto mwanaume.
Basi sasa usinywe divai wala kileo,
Usinywe divai wala kileo,
wala usile kitu kilicho najisi,
na wala usile kitu kilicho najisi,
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni,
maana mtoto huyo atakuwa nani?
Mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, Hata siku ya kufa kwake.
Teremka. Hata siku ya kufa kwake.
Naam.
Jambo ambalo tunapaswa kuelewa ni ya kwamba mama anapokuwa mjamzito na anatumia kileo au divai ya kulevya, inamwathiri yule mtoto aliye tumboni moja kwa moja. Na ndio maana mama ya Samsoni anapatiwa maelekezo ya kwamba asinywe ile kileo tokea wakati huo ambapo aliweza kupokea ujumbe huo. Aliweza kuelekezwa ya kwamba asiweze kunywa kileo, sababu yule ambaye ataweza kuzaliwa atakuwa mnadhiri wa Mungu tokea tumboni. Kwa hivyo Mungu mara nyingi anachagua watu wake tokea tumboni. Hata Yeremia aliweza kuchaguliwa hata alipokuwa tumboni. Kwa hivyo mara nyingi Mungu ameweza kuchagua watu wake tokea tumboni, lakini kwa kukula vibaya, lakini kwa jinsi akina mama wengine wanakunywa vibaya vitu ambavyo havistahili, inafanya Mungu anakataa wengine kutokea tumboni, kwa maana tayari wameshaanza kutumia vitu najisi hata kabla ya kuzaliwa. Je, Yesu naye alipokuwa anazaliwa, Mungu aliweza kupatiana maelekezo gani? Kitabu cha Luka 1:15. Kwa hivyo tuweza kuangalia mfano wa kwanza ni mfano wa Haruni. Mungu akaweza kupatiana maelekezo asiweze kutumia kileo, na akasema itaweza kuwa ni amri ama agano ya milele katika vizazi vyote. Na wa pili tumeweza kuangalia anaitwa Samsoni pia akaweza, ama mamake akaweza kupatiwa maelekezo asiweze kutumia divai ama kileo tangia aliposhika ujauzito. Je, Kristo naye alipokuwa anazaliwa Mungu alisema nini? 1:15 kitabu cha Luka. Aha.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Ni kwa sababu huyu ambaye atazaliwa atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo.
Huyu ndiposa mtu aweze kuwa mkuu mbele za Bwana hapaswi kunywa kileo au divai. Aha.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu
hata tangu tumboni mwa mamaye.
Hata tangu tumboni wa mamaye.
Naam.
Kwa hivyo hata Kristo ama mama ya Yesu ambaye anaitwa Maria alipopata ama aliposhika ujauzito, Mungu alipeana maelekezo waziwazi ya kwamba yule ambaye atakayezaliwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Kwa hivyo Maria hakupaswa kunywa divai wala kileo. Kwa sababu hiyo angeweza kujazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba watu ambao ni wakuu katika ulimwengu, wale watu ambao Mungu ameweza kuwachagua, wale watu ambao Mungu ameweza kuwateua, hawapaswi kutumia divai au kileo, na pia mama yao ama akina mama pia hawapaswi kutumia kileo hiyo au divai. Pia katika makanisa Tunapochagua viongozi, Mungu ameweza kupatiana maelekezo ya kuweza kuchagua viongozi, na mojawapo ya mambo ambayo tunapaswa kuangalia ni mambo na ulevi. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 anzia mstari wa kwanza.
Nasema ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mtu ambaye anataka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
Na huyu askofu akuwe ni mume wa mke mmoja,
mwenye kiasi na busara,
na awe mwenye kiasi na busara, teremka,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mtu mwenye kupenda fedha.
Teremka.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Achia hapo. Kwa hivyo pia Timotheo tunaambia kwamba yule mtu ambaye anatamani kazi ya askofu anatamani kazi njema, lakini kuna ile vipengele ambayo inazungumzia mtu huyu ambaye anatamani kazi ya askofu, ambaye anatamani kazi njema, kuna vitu ambavyo hapaswi kufanya, na mojawapo mstari wa 3 inasema si mtu wa kuzoelea ulevi. Kwa hivyo askofu hapaswi kuwa mlevi. Askofu ama viongozi kanisani hawapaswi kutumia divai au kileo, na sababu ni zile zile ambazo tumeweza kusoma katika maandiko, hasa wana wale wa Mungu ambao aliweza kuwachagua walipokuwa wanazaliwa. Sababu ni hizo ambazo ziliweza kuanzia tokea hapo mwanzo. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba kuna mvinyo aina tatu, na mvinyo ya kwanza nimesema ni ya kwamba ni mvinyo ya mafundisho. Kuna wale wamelewa kimafundisho, na mvinyo aina ya pili ni mvinyo ambayo tunaita grape wine, ama ni mvinyo ambayo imetengenezwa kutokana na matunda ambayo yanajulikana kama mizabibu. Na mvinyo aina tatu ni mvinyo ambayo inatokana na kileo. Na Biblia jinsi tumeweza kuangalia, Mungu kwa wale watoto ambao Mungu aliweza kuwachagua, amekuwa akiweza kukataza kina mama zao tangia watoto hao wanapokuwa tumboni wasiweze kutumia mvinyo ama kileo ya kuweza kulevya. Swali ni je, ni kwa nini Mungu aliweza kukataa akina mama hao wasiweze kutumia mvinyo? Kwa sababu wale watoto waliweza ambao walikuwa wazaliwe walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Kitabu cha Methali 23 anzia 29 mpaka 31. Ni kwa nini Mungu aliweza kukataa? Anaelekeza, anasema ya kwamba hao ambao watazaliwa watakuwa wakuu, msiweze kutumia mvinyo au kileo. Inasemaje?
Ni nani apigaye yowe?
Sasa madhara ya kileo ama madhara ya pombe ndio haya. Biblia inauliza, ni nani apigaye yowe?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani huyu ambaye ana mguno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo sababu?
Swali Biblia inauliza, ni nani ambaye ana majeraha zisizo na sababu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ni nani ukimwangalia macho yake ni mekundu?
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Ni wale
wakao sana kwenye mvinyo.
Ni wale
wakao sana kwenye mvinyo.
Teremka.
Waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Teremka.
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu.
ishukapo Yaani Biblia inauliza ni nani apigaye yowe? Yaani ni nani ambaye anapiga makelele? Ni nani ambaye anapiga kelele? Ni nani ambaye ana mguno? Na ni nani ambaye ana majeraha zisizo na sababu? Yaani ukimuuliza, naona macho yako yameumia, yaani hana sababu. Ukimuuliza, naona mkono wako umeumia, una kidonda, hana sababu.
Ndio swali ambalo Biblia inauliza, ni nani huyu ambaye ana macho mekundu? Inasema jibu linatolewa ya kwamba ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Kwa hivyo Kristo aliweza kutengeneza divai, lakini divai hiyo tumeweza kuangalia ni ile divai ambayo imetokana na matunda ambayo yanaitwa mizabibu. Lakini hawa wenye macho mekundu, hawa wenye majeraha zisizo na sababu, wanakunywa divai iliyochanganyika, yaani wanakunywa divai ambayo imeweza kuundwa katika njia ambayo sio nzuri. Wanakunywa kileo ambayo inadhoofisha miili yao. Soma kitabu hicho bado cha Mithali 20, anzia mstari wa kwanza, tusikie habari nyingine.
Mvinyo hudhihaki,
Yaani mvinyo inadhihaki,
kileo huleta ugomvi,
pombe, ukikunywa pombe inafanya unagombana na watu,
na akosaye kwa vitu hivyo
na yule ambaye anafanya makosa kwa sababu amelewa Hana nini?
hana hekima. Hana hekima.
Teremka.
Utisho wa mfalme ni kama ngurumo wa simba. Amkasirishaye huitendea dhambi nafsi yake.
Mstari wa 3.
Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake,
Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake,
bali kila mpumbavu ataka kugombana.
Yaani yule ambaye ni mpumbavu anataka tu kugombana.
Naam.
Lakini Biblia imesema yule ambaye anapenda heshima lazima aweze kuchukia ugomvi. Yule mtu ambaye anapenda heshima lazima aweze kuchukia ugomvi. Lakini mtu mpumbavu anapenda kugombana. Na mstari wa kwanza imesema mvinyo inadhihaki na mvinyo pia inaleta ugomvi. Yaani kulewa inafanya unakosana na watu. Kulewa inafanya pia unakosa kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao unaishi na wao. Na ndio maana katika Biblia Mungu anatumia maneno ole. Anaposema ole, inamaanisha ya kwamba mambo ambayo yanafuata si mazuri. Unaposikia ole wako, inamaanisha ya kwamba usipobadilika kuna mambo mabaya ambayo yataweza kutendeka katika maisha yako. Soma kitabu cha Isaya 5 mstari wa 11. Mungu anasema nini? Ama anaposema ole kuhusiana na wale ambao wanatumia kileo, anazungumzia mambo gani?
Inasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Yaani Biblia inasema ole wao wanaoamka asubuhi na mapema,
wapate kutafuta kileo,
wapate kutafuta pombe,
wakishinda sana hata usiku wa manane,
yaani wanakaa kwa pombe sana hata usiku wa manane,
mpaka mvinyo imewaka moto ndani yao.
Sasa ile mvinyo inawaka moto,
Imewaka kama moto ndani yao.
Achia hapo.
Naam.
Kwa hivyo inapowaka kama moto ndani yao, tunarudi Mithali 20 mstari wa kwanza. Ninauliza sasa, ni nani hawa ambao wanapiga makelele sasa? Ndiye anaporudi amekaa kwenye mvinyo imewaka kama moto, anarudi analeta ugomvi. Anaporudi sasa macho yamekuwa mekundu. Anaporudi sasa kunakosekana na amani. Biblia inasema ole wao. Yaani usipobadilika, usipobadilisha tabia hiyo, kuna jambo mbaya ambalo litaweza kutendeka. Soma hiyo 5:22 bado kitabu cha Isaya.
Isaya 5 22 inasema, Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu,
22. Inasema nini? Ole wao ambao wanakunywa kileo chenye nguvu,
watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
Kuna wale ambao wana nguvu sana mpaka wanachanganya. Unajua katika vileo kuna vileo ambavyo vina nguvu kuliko vingine. Kuna kileo unaweza kunywa chupa moja na usilewe, lakini kuna wale ambao ni hodari wanachanganya vileo vyenye nguvu. Biblia inasema ole wao. Yaani usipobadilika kuna jambo baya ambalo litaweza kutukia, na jambo hilo pia tunaenda kulisoma. Lakini sasa kuna hawa ambao hawatumii kileo, kuna hawa ambao hawatumii divai, kuna hawa ambao maisha yao hawatumii kabisa divai Lakini kazi yao ni kuwauzia wengine ama kununulia wengine ama kupatia wengine mvinyo. Biblia inasema nini? Habakuki 2:15. Kwa hivyo kuna wale ambao wao hawakunywi divai, wananunulia wengine. Kuna wale ambao hawakunywi, kazi yao ni kupika na kuuzia wengine. Biblia inasemaje?
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo.
Haya, kumbe hata yule ambaye anampatia jirani yake kileo, Biblia inasema ole wako. Yaani usipobadilika kuna mambo mabaya ambayo yataweza kutendeka. Teremka.
Wewe utiaye sumu yako.
Yaani wewe unatia sumu yako
na kumlevya pia,
unamfanya alewe
ili kuutazama uchi wao.
Ili kutazama uchi wao. Yaani anapolewa sasa, unatazama uchi wake. Wengine wanalewa wanatoa nguo, wengine wanapolewa wanaanza kutoboa siri za familia yao, wengine wanapolewa wanaanza kuzungumza mambo ambayo hayastahili. Pia na wewe ambao unawauzia kileo, Biblia inasema ole wako. Yaani na wewe usipobadilika, basi kuna mambo ambayo yataweza kutendeka. Kwa hivyo na wito ambao tumeweza kuleta hapa katika maeneo haya ya Mau Summit ni ya kwamba Mungu bado anatupenda, na kuna mambo ambayo tumekuwa tukifanya na kuna mambo ambayo tunazidi kufanya ambayo hayampendezi Mungu, yanaathiri maisha yetu hivi sasa na pia yataweza kuathiri maisha yetu hapo baadaye, kwa maana kuna wengi wataweza kukosa ufalme wa mbinguni kutokana na tabia hizi. Ndio maana ujumbe huu umeweza kufika hapa ili tuweze kubadilika. Kitabu cha Warumi 13 anzia mstari wa 12. Ndio maana tunajifundisha mambo haya ili yaweze kutusaidia tuweze kubadilika, yazidi kutengeneza tabia zetu, tuweze kuwa watu wakamilifu, ili Yesu atakaporudi tuweze kuwa watu ambao tuko sawa, tumekuwa tunamsubiri ili tuweze kwenda mbinguni. 13 kuanzia mstari wa 12, kitabu cha Warumi. Biblia inasemaje?
Usiku umeendelea sana.
Biblia inasema ya kwamba usiku umeendelea sana, Mchana umekaribia.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza.
Mchana unapokaribia, tunapaswa kuvua matendo ya giza,
na kuzivaa silaha za nuru.
Na tunapovua matendo ya giza tuweze kuvaa silaha za nuru.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Teremka.
Si kwa ulafi.
Si kwa, naomba usome vizuri, naomba uanze 13.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, ama tuweze kuwa na adabu.
Si kwa ulafi na ulevi.
Si kwa ulafi na ulevi.
Si kwa ufisadi na uasherati.
Si kwa ufisadi na uasherati.
Si kwa ugomvi na wivu.
Na si kwa ugomvi na wivu. Kwa hivyo usiku umeendelea na mchana umekaribia. Tunapaswa kuyavua matendo ya giza. Tunapaswa kuacha zile matendo ambayo ni ya giza ama matendo za kishetani. Tunapaswa kuacha zile matendo ambazo hazimpendezi Mungu, na mojawapo ya matendo ambazo zimeweza kutajwa ni ulevi, ulafi, ufisadi, uasherati, ugomvi na wivu. Kwa hivyo jinsi siku ya Yesu Kristo inavyozidi kukaribia, ama siku ya Yesu kurudi inavyozidi kukaribia, basi matendo haya tunapaswa kuyaacha. Kitabu ni cha Luka 21 anzia mstari wa 34. Kitabu cha Luka 21 anzia mstari wa 34.
Basi jiangalieni, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
Basi jiangalieni, moyo wenu isije ikalemewa na ulafi, moyo wenu pia isilemewe na ulevi,
na ulevi, na masumbufu ya maisha haya.
Teremka.
Siku ile ikawajia ghafla,
Siku hiyo ya Yesu kurudi ikawajia ghafla,
kama mtego unasavyo.
Teremka.
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati,
Basi kesheni ninyi kila wakati, mkiomba,
mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote,
ili mpate kuokoka katika haya yote,
haya yote yatakayotokea, na kusimama mbele za Mwana Adamu.
Na kusimama mbele ya mwanadamu. Kwa hivyo tutakapoacha matendo haya yote ya giza ambayo tumeweza kuyataja, tutaweza kuokoka. Na tutakapookoka tutaweza kukuwa na nguvu, tutaweza kuwa na ujasiri ya kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo ndiposa tuweze kuacha matendo haya ya giza, ni lazima tuweze kumkubali Yesu Kristo. Ndiposa tuweze kuacha matendo haya ya giza, ni lazima tuweze kukubali Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yetu. Na Roho wa Mungu atakapokaa ndani yetu, basi tutaweza kuacha mambo haya yote. Swali ni je, ni kwa nini Biblia inasema, tuliposoma katika kitabu cha Methali, inasema ole wenu waamkao asubuhi na mapema ili kwenda kutafuta kileo. Biblia inaposema ya kwamba ole wao wapao jirani yao kileo, ni kwa nini Mungu anasema ole wenu? Ni hatari gani ambayo iko mbele? Ni kwa nini Mungu anatahadharisha watu wake kuhusiana na mambo na kileo? Kitabu cha Wagalatia 9 anzia mstari wa 19. Tuweze kusikia ni kwa nini Mungu anasema ole. Ni kwa nini Mungu anatahadharisha watu wake kutokana na kileo?
Wagalatia
5 anzia 19.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndiyo haya.
Ndiyo haya.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo,
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, na mambo yote yanayofanana na haya.
Katika hayo nawaambia mapema.
Yaani wale ambao wanatenda mambo haya, Mungu anawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama alivyokwisha kuambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo,
watu ambao ni washerati, watu ambao wana wivu, watu ambao wana usuda, watu ambao ni walevi, watu ambao wana ugomvi, watu ambao wana wivu, watu ambao wanatenda mambo ambayo yanafanana na hayo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Naam.
Na hiyo ndio maana Mungu anasema ole wenu. Yaani kama mngelijua mngebadilika na mapema. Ndio maana Mungu anasema ole wenu, kwa maana anajua ya kwamba watu hawa hawawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Wakorintho, waraka wa kwanza kwa Wakorintho 6 anzia mstari wa 9. Yaani Mungu anasema ole wenu, anasema ole wenu. Yaani kama mngelijua kila ambacho kitatendeka hapo mbele, mngeweza kubadilisha maisha yenu. Kama mngeweza kujua yale mambo ambayo yataweza kutukia hapo mbele, mngeweza kukabidhi maisha yenu kwa Yesu. Inasemaje?
6:9
Wakorintho wa kwanza, soma mpaka 10.
Au hamjui ya kuwa,
Mungu anauliza, au hamjui ya kuwa
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike, Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
mtu asiwadanganye. Washerati Washerati hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Wala waabudu sanamu,
wale ambao wanaabudu sanamu hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio,
hata wazinzi, wafiraji, hata walawiti, hata wevi, hata wale ambao wanatamani, hata walevi, hata wale ambao wanatukana, hata wanyang'anyi.
wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, Naam.
Hawataurithi nini?
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Mungu anasema ole wenu. Yaani kama mngelijua, mngeweza kukabidhi maisha yenu kwa Yesu na mapema. Mngeweza kuomba Mungu sana aweze kuwasaidia ili muweze kubadilika. Ndio maana anasema ole wenu. Yaani mambo ambayo yataweza kutokea baadaye sio mambo mazuri. Naomba usome kitabu cha Waefeso tunapomalizia, Waefeso 5 anzia mstari wa 18 mpaka 19. Yaani Mungu anatoa tahadhari. Mungu anaposema ole wenu, yaani ni kumaanisha ya kwamba msipobadilika kuna mambo mabaya ambayo yataweza kutukia. Na anasema ya kwamba ninawaonya, ninawaonya na mapema ili muweze kubadilika na mapema kabla siku ya Yesu Kristo haijaweza kufika. Inasemaje?
Tena msilewe kwa mvinyo.
Biblia inasema ya kwamba tena msilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambamo mna ufisadi,
bali mjazwe Roho.
Kwa hivyo mtakapokosa kulewa ama mtakapokosa kulewa kwa mvinyo, mtaweza kujazwa na Roho. Kwa hivyo ndiposa tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, Ndiposa Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yetu, ni lazima tuweze kuacha mvinyo. Na tumeweza kusema ya kwamba kuna mvinyo aina tatu. Mvinyo ya kwanza tukasema ni mvinyo ya kimafundisho. Kuna wale ambao wamelewa kimafundisho. Na mvinyo wa pili tukasema ni kileo. Kwa hivyo ndiposa tuweze kujazwa na Roho, ni lazima tuweze kuacha ulevi. Ulevi wa kimafundisho na ulevi wa kileo. Kuna wengine wanadhani ya kwamba watakapokufa wataweza kuombewa na Mungu ataweza kuwasamehe dhambi. Mwalimu wa unabii aliweza kutufundisha ya kwamba siku ambao utalala mavumbi, mambo yako yataweza kuishia hapo. Kama haukuwa umetengeneza maisha yako na Kristo, basi hapo nditakuwa mwisho na mlango wako wa rehema utakuwa umefungwa. Naomba unisome kitabu cha Ufunuo 14, soma mstari wa 13. Kwa hivyo hukumu ama mlango wako wa rehema utafungwa Yesu akirudi ama utakapolala mavumbi. Kwa hivyo kama bado hujaweza kujisalimisha kwa Kristo, wakati ndio huu. Utasema utangoja na mwishowe unaweza pata umechelewa. Inasemaje?
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Huyu ni Yohana anasema ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Yaani wamebarikiwa watu ambao wanakufa katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao.
anasema Roho, Kwa hivyo wale ambao wanakufa wakiwa wamemwamini Bwana, wale ambao wanakufa wakiwa wameokoka, Biblia inasema ya kwamba wanapumzika kutokana na taabu zao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Matendo yako yataweza kufuatana na wewe.
Naam.
Kwa hivyo tusidhani ya kwamba siku ambayo tutakufa tutaweza kuombewa tuweze kusamehewa. Siku ambayo utakufa matendo yako yataweza kufuatana na wewe. Najua kuna wengi ambao wanadhani ya kwamba kuacha ulevi ni ngumu. Ndiyo, kulingana na mawazo ya mwanadamu ni ngumu, lakini ukiweza kumkubali Yesu Kristo, ukiweza kujisalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, ataweza kukupatia uwezo wa kuweza kushinda ulevi. Ukiweza kujisalimisha kwa Kristo kikamilifu, utaweza kupata nguvu ya kuweza kuacha ulevi. Kwa maana Biblia iko wazi ya kwamba walevi hawataweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Kristo anasema ole. Mungu anasema ole. Yaani kama mngeweza kulijua yale madhara ambayo yataweza kutokea mwanadamu atakaporudi, mngeweza kubadilika. Naomba ya kwamba Mungu aweze kutusaidia sana. Kuna wale ambao wanatamani sana kuacha kileo. Kuna wale ambao wanatamani sana kuacha mafundisho ya uongo. Mungu ataweza kutusaidia. Lakini ndiposa Mungu atusaidie, ni lazima tuweze kujisalimisha kwake. Na ndiposa Mungu aweze kutusaidia, lazima tuweze kujipatiana kwa Yesu Kristo kikamilifu. Na Mungu aweze kutubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi ambacho kimekamilika. Tumeweza kuyasikia mengi ambayo ndio ikawa ni mara ya kwanza tumeweza kuyasikia. Kuna wengi ambao ni walevi, wamesikia neno lako, lakini wanajiuliza tutaacha aje pombe? Tutaacha aje kileo? Kwa maana kwa kutumia kileo wameweza kuleta ugomvi, mafarakano na wameweza kukosana na wengi. Amani imeweza kukosekana. Swali ambalo wanajiuliza ni wataweza kuacha vipi? Tunaomba uzidi kuwa pamoja na wao hata watakapopiga hatua ya kiimani kuweza kukabidhi maisha yao kwako. Tunaomba Mungu uweze kuwasaidia, uweze kuwabadilisha, waweze kuwa watu bora, waweze kuwa watu wenye mfano bora katika jamii. Tunaomba uzidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Kipindi ambacho kinafuata, tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi. Haya ndiyo maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.